Kwanza kabisa namshukuru Mungu tumemaliza salama. Na nashukuru Mungu kwa pointi moja ambayo tumepata. Tulichokipanda ndio tulichokivuna. Tunashukuru Mungu.
Ndio. Katika mchezo wa leo tunaona pale dakika za mwishoni uliweza kupewa kadi nyekundu na ukaonekana kama kushangaa hivi. Kilitokea nini na ile kadi unaona kwako ilikuwa ni fair kupewa?
Kwanza kabisa mpira ulikuwa haupo eneo la faulu ambayo iliyochezeka. Nilikuwa narudisha nyuma mpira ambao sehemu ya faulu iliyochezeka, ndio maana nikashangaa refa anakuja kunipa red card.
Ndio.
Sasa nishangaa sio sababu alinipa red card kwa sababu mpira ulikuwa umesogea mbele na faulu ilikuchezwa pale.
Ndio.
Baada ya kupewa kadi haukuonyesha kama kujilaumu hivi kama umeikosti timu, ilikuwa unajiamini nini?
Kweli kabisa nilijilaumu sana kwa sababu plani yetu ilikuwa imeshavurugika. Plani yetu ilikuwa sio hivyo, hatukuja hivyo. Kwa hiyo nilivyo kadi nyekundu wenzangu kwa pungufu, lakini nashukuru Mungu amepambana, tulichojaliwa ndio tumekipata.
Kitu gani ambacho mwalimu alikuwa amewaelekeza katika mchezo wa leo kuhakikisha mnakuja kucheza na Simba ambaye anaonekana kama ana struggle kurudi katika kiwango chake cha msimu uliopita?
Tumedraw mechi mbili na tumefungwa mechi moja. Na mwalimu alisema tuje tucheze tushinde game. Sisi tukuja kushinda game. Sema ndio imetokea hivyo, bahati mbaya. Tunashukuru Mungu. Sio bahati mbaya, Mungu ndio alipanga. Tunashukuru Mungu kwa hiyo pointi moja.
Target yenu sasa kama ya Coast na nyinyi wachezaji kuhakikisha kwamba mnazidi ku maintain.
Tunarudi tena tunajipanga upya, tujiandae na mechi ijayo. Mungu akijalia tutapata ushindi. Kila kitu Mungu anakipanga.
Shukrani. Shukrani sana.
Asante sana.